E bana, imekupita lakini mimi siwezi kukubali kabisa wewe upitwe na habari hii hapa. Msanii mkongwe DR Congo MbiliaBel amfukuza shabiki jukwaani na kukataa zawadi aliyoletewa. Mtoko nguvu ni Mate Hamisi hapa na kuja kukuletea hichi ambacho kilikuwa labda kimekupita kwenye kipindi chetu cha MattynaWasanii cha SejeMedia. E bana, ni huko Kolwezi bana, kulikuwa kuna show ambayo MbiliaBel alikuwa anatumbuiza huko na kiingilio kilikuwa ni dala 30 na VIP ilikuwa ni dala 50. Ilikuwa sio show ya kawaida. Hapo bana kukajitokeza msanii mchoraji ambaye alikuja kumpa zawadi kama unavyoona hapo kwenye picha.
Pardon, pardon. Hey, oh cadeau mabe. Est-ce que elongi oyo na ngai naza nango yango oyo? Yango te.
La Cléopâtre.
Est-ce que elongi oyo naza nango yango oyo? Yango te. Zonga na cadeau na yo, eleki mabe mingi. Zonga vraiment nango. Elongi oyo naza nango, est-ce que eza yango? Zonga nango, pardon. Parce que elongi nango na nango eza yango te.
Lakini MbiliaBel, mama mkongwe wa zamani, alikataa kabisa zawadi hiyo na kusema hii ni mbaya, wala sio mimi anifanane, toka na zawadi yako. Mwamba bana aliteremka jukwani na zawadi yake kukataliwa mbele ya umati wa watu. Wewe kwako hili umelitafsiri vipi? MbiliaBel nadhani unamfahamu sana, ni mkongwe aliyoimba nyimbo ya Nairobi ambaye alitamba sana na hadi sasa bado anafanya vizuri, na hata kionjo cha ngoma zake bado Rayvanny ametoka kutumia hapa siku zilizopita. Wewe unasemaje kutokana na hichi ambacho kimetokea? Weka comment yako hapo, alifanya vibaya au ni kawaida kufanya kinafiki, alikataa kitu ambacho aliona sicho. Mtoko nguvu ni Mate Hamis, na hii hapa ilikuwa ni MattynaWasanii kwenye SejeMedia, tulikuwa tunakuletea story hii hapa. Chao.